Mbona umeniambia kabisa unataka umuombe radhi, unataka umuombe msamaha?
Mimi nimekwambia wewe. Mimi nimekwambia nimuombe msamaha. Ya kuku.
Nakuuliza swali la kiuzushi la mwisho la uchokozi. Kwa hiyo bibi unamaanisha yule umesex naye?
Nini maana ya kuwa na mpenzi, kwa mpenzi wako?
Na hebu nijibu.
Jibu swali, nini maana Nini maana ya kuwa mpenzi wako?
Umesex naye yule bibi?
Nini maana ya kuwa na mpenzi wako? Au unaweza kuwa na mpenzi ambaye hujui na mahusiano, yaani unaweza kuwa na mahusiano ambayo hujui yanahusiana na nini, si ndio? Kwa hiyo mtu akisha kwamba mahusiano yako mpaka mmefikia kiwango mmekisi, basi wewe utapiga piga mstari, wewe utajua. Yaani wewe ndo utajaji.
Na leo tena tuko na Shine hapa, kijana wa miaka 27. Hakika ilikuwa gumzo, ilikuwa swala kubwa sana jamii ya Kiafrika kiujumla. Walishangazwa na hiki kitu ambacho kinataka kwenda kutokea kwenye swala zima la mahusiano au swala zima la uchumba, la ndoa. Bibi wa miaka 60 kuolewa na kijana wa miaka 27. Na leo imekuwa ni siku ya kipekee sana. Kwenye hiki kiti cha pembeni ilitakiwa hawepo hapa bibi, lakini imekuwa imeshindikana kwa sababu bibi naye ana mambo mengi na sasa hivi hataki ukaribu kabisa na huyo kijana. Kwa chini chini ya kapeti alisikia kabisa, maana mimi nilimwambia nataka nikukutanishe na kijana hakuombe radhi, kwa sababu kijana anataka aombe radhi, aombe msamaha kwa bibi kwa kile alichokiongea kwenye interview kwamba anaweza kumfunga na kumshtaki kwa sababu yeye anakuambia haikuwa matakwa yao. Kaka, mambo
Swali kama kaa.
kwema, mbona umefurahi
Ah, nimeenjoy kuniambia mimi nataka niombe radhi. Mimi niombe msamaha kwa nani? Na kwa nini niombe msamaha? Eh?
kwa hichi unachomfanyia bibi?
Kipi nimekifanya?
Wewe uone
Mimi sioni. Ningekuwa nimeona kibaya kipi ningekwambia. Kipi nilichokifanya ambacho mpaka niombe msamaha?
kweli kabisa?
Eh, nitajie kipi?
Mbona umeniambia kabisa unataka umuombe radhi, unataka umuombe msamaha?
Mimi nimekwambia wewe. Mimi nimekwambia niombe msamaha. Ya kuku. Siwezi omba msamaha. Niombe msamaha kwa kipi nilichokifanya mpaka niombe msamaha?
Umemdhulumu haki yake.
Haki gani?
Ina maana mwanzo wewe ulimtafuta bibi kwamba bwana, nataka tufanye kiki, tufanye drama, tufanye kama wewe ni mke wangu ili mimi nitoe nyimbo.
Mimi nimemtafuta yeye. Tufanye kiki. Ah, huyo sio mzima, akapimwa akili. Akapimwa akili kwanza, sio mzima. Yaani kiki wewe kufanya vile, yaani nifanye kiki vile najidhalilisha mwenyewe, si udhalilishaji ule. Najidhalilisha. Kwa nini nifanye vile? Baba, yale ni mahusiano, nasema yeye wivu wake tukaamua kuzinguana na kaamua ngoma ngoma iwe mbwai, kama mbwai iwe mbwai. Ngambia baridi iwe mbwai. Na nimeona interview zake tu, sio, oh, naenda kukushtaki, sio naenda kufanya nini? Akashtaki, namsubiria, nimekaa hapa. Sio umeelewa? Na nikimwomba msamaha niite mbwa, nimekaa hapa. Na yule nikiomba msamaha niite mbwa, niko nimekaa hapa namsubiria. Nikimwomba msamaha, nikimwomba mimi nikinyoa mdomo wangu kumwomba msamaha, aniite mbwa, nimekaa hapa.
Watu wanasikiliza hapo.
Aniite, narudia tena, nikimwomba msamaha aniite mbwa, nimekaa hapa. Niite mbwa, nikiomba msamaha.
Haya bwana, nadhani watazamaji tunaona kijana jinsi gani alivyo na kitu ambacho kipo kwenye akili yake. Sasa sijajua yupi ni mkweli mpaka sasa, kwa sababu inazidi kutuchanganya. Bibi analalamika hali ni ngumu na anahitaji msaada, lakini kijana hapa anakwambia haikuwa kiki na ilikuwa ni true. Kwa hiyo ina maana bibi ana pesa. Unachomaanisha wewe?
Anajiweza yule bwana. Anajiweza. Si star bwana, wote anatangaza ni star. Na kweli star. Na kweli star. Sasa sisi tunafahamika, si unaelewa? Chochote kinachokifanya, yani mimi sasa hivi nikifanya chochote kile bro, lazima watu watajua. Si unaelewa? Na kama ni kiki basi wakaujua. Nini, tokeni kawafuateni majirani ambao tulikuwa tunaishi nao wajue. Waseme kama ni kiki au ni kweli. Kwanza mnapoishi kuna watu au? Wafuatwe watu wakaulizwe. Waje nyumbani kwangu, waje sehemu ambayo tulikuwa tunaishi pale na yeye. Waulizwe majirani wote, bwana hawa watu ni vipi, wameishi kwa muda gani? Afu watakachoambiwa, afu washabiki waje waangalie, au watu ambao wanatufuatilia waangalie kwa ni kiki au sio kiki, watakavyoongea watu wa mtaani, majirani wote wafuatwe. Au mpaka mjumbe afuatwe.
Afungwa.
Mimi nitafungwa na kamba au? Kama na kamba sawa.
Mdhalilisha bibi, unamuita mchawi, anaumia sana, analia hadi kulia.
Mimi nimeongea yeye mchawi. Mimi nimeongea hivyo.
Ndio anaposema yeye kwamba unamuita mchawi.
Mimi nimeongea yeye mchawi. Lini nimeongea hiyo kauli? Na lini mimi nimefanya interview mara mwisho lini? Toka yaanza kuongea mambo yake mimi nimefanya interview? Eh?
Sijafanya interview. Haya, hiyo lini mimi nimeongea kuhusu mchawi?
Anasema unawatafuta watu waende kumuongelea, yani unawatafuta watu unawalipa huko watu pembeni waende kumtukana bibi.
Mimi nimetafuta watu, basi anipe ushahidi kwamba watu niliotafuta au wafuata watu ambao mimi nasema nimewatafuta. Alafu sio kitu kimoja, nimejua hizo interview nimeziona. Na kuna media, sio media gani za mikoani huko ndo wanafanya hivyo vitu. Kwa hiyo kitu mwenyewe pia ni cost. Kwa sababu mimi sijafanya interview yote wala sijaongea na mtu yoyote. Kwa afu the way kuja mimi toka yeye azungumze, mimi sijawahi kuzungumza chochote. Si unaelewa? Na mpaka leo ndio nimeamua kuzungumza kwa sababu nimeona amenifika hapa. Kwa sababu kila siku anaongea shit afu mimi nakaushia. Si unaelewa? Kwa hiyo leo nimeamua kumwambia kuwa yes, anasema anaenda kushtaki, akashtaki. Na mimi sijaongea chochote kwa kusema yeye ni mchawi, wala sijaita mwandishi yoyote kuzungumza, kufanya interview yoyote mpaka sasa hivi ninavyoongea na wewe. Si unaelewa? Kwa hiyo yeye kama akaamua kuongea, mwacha aongee. Na hizo media si zipo. Watu wamefanya interview, wakamatwe hao watu waulizwe. Si unaelewa? Waoje bwana, wewe nani kakutuma uongee hivi? Si unaelewa? Alafu akishaongea alafu hajanifuata na mimi.
Wafahamu watu wanaomtukana bibi huyo.
Ndio mimi sijui chochote kinachoendelea. Alafu sasa mimi niko busy na mishe zangu. Si unaelewa?
Ubize kuandaa nyimbo.
Nyimbo ishatoka, sio niandaa, ishatoka tayari. Imetoka leo.
Kumbe kweli ni kiki ya nyimbo.
Ah, sio kiki ya nyimbo. Mimi baada ya kuachana, kwa sababu mimi nilikuwa nafanya sanaa before, kabla yake yeye. Si unaelewa? Yeye ndo alinistopisha mimi, alisema nisifanye issue sanaa, kwa sababu sanaa ni uhuni. Alichokuwa anasema, afu kuna wanawake wengi ambao wananihitaji mimi nikifanya sanaa, na sio nikifanya, na yeye alikuwa anaona wanawake kibao wananifuata, mabinti wazuri.
Ukifanya sanaa.
Si unaelewa brother? Lakini mimi nikawa siwataki. Nika cancel. Na yeye aliniambia bwana, kwa situation hii ambayo naiona mimi, sitaki ufanye hichi kitu ambacho unachokifanya. Fanya tu, fanya maisha mengine, fanya biashara zako zingine ambazo unazozifanya, kwa sababu nje sanaa na biashara nyingine ambayo nafanya. Kwa hiyo fanya issue zako zingine ambazo unazozifanya, usifanye sanaa. Nikamwambia basi sawa. Kwa hiyo tulivyoachana, nikamwambia kumbe na maana alikuwa ananifanya vile, lengo mimi nisifike target ambayo naitaka mimi. Si unaelewa? Ndio maana akaamua kuniache vile. Nikamwambia basi fresh. Ya maana sasa hivi mimi niko huru, maana yeye alinibana. Sasa mimi niko huru nikufanya vitu vyangu, nafanya chochote najisikia mimi kufanya. Si unaelewa? Kwa hiyo kufanya vile sio kiki. Ni kweli ilikuwepo, tuna mahusiano, ndo tumeachana, nimeamua kufanya kazi zangu, kurudi kwenye kazi zangu kama zamani. Yes.
Haya, lakini imefika mbali yule baba ambaye alisemekana ni baba yako, kakili wewe kwamba yeye ni kweli ni baba wa mchongo, kwamba yule sio baba yako, na yeye ulimfuata hivyo hivyo, kwamba yeye ulimfuata ukamwambia bwana ni support, kwamba wewe mimi ndo baba yangu.
Mimi nimemfuata yeye. Yaani ni mzazi wangu, lakini leo namtukana, ni mpumbavu ambaye hana akili. Ni mzazi wangu lakini ni mpumbavu ambaye hana akili. Na ajiangalie. Asije kwake nisije, yaani nitakuwa sikanyagi tena maisha yake yote, atakuwa hata niona. Hiyo ajiangalie kabisa. Yaani sitokanyaga kwake maisha yake yote, awe makini na hiyo. Unamfuate mwambie.
Hivi mzazi wako unaweza kumwambia mpumbavu?
Mzazi wangu kama na jamani, wewe unachokifanya ni sikafanya nini? Uone unachokifanya ni upumbavu. Wewe unaona unachokifanya? Hivi unaweza kumwambia mtoto wako eti kweli mimi nimemfuata alikuwa ni kiki? Mtu ambaye mwenye akili timamu unaweza kumwambia mtoto wako hicho kitu? Ni mpumbavu, hana akili.
Anasema ni kuna siku mpaka na yeye anataka kutembea kwa mguu, huna hela ya kumpa.
Mimi masuala ya kipumbavu, unayo sio mzima. Akapimwa akili, hana akili timamu huyo. Wapelekwe Mirembe iko pale bure ile. Wapelekwe wakafanya kazi. Alafu sikia, kwanza hivi mimi sitaki, yaani sitaki masuala sijui ya baba, sijui ya biwalida, sijui ya nani, siyataki. Mimi na maisha yangu, nafanya maisha yangu, naendeleza maisha yangu. Sio unaelewa? Wao ambao watu wazima, ndio wanasema wale watu wazima, mtu ukizeeka unakuwa akili zako unarudi unakuwa kama mtoto mdogo. Na ndio nimeona sasa hivi akili zangu kama mtoto mchanga. Kwa hao wazee wawili. Au wanatakana nini? Basi sielewi. Wanatakana nini?
Unatakana eh?
Itakuwa wanatakana basi ndio maana wamefanya hivyo.
Unahisi hivyo?
Na hisi hicho kitu maana sielewi pigo zao, naziona zileta miusho miusho, sielewi.
Unahisi kama wanakuzunguka labda?
Naona kabisa, sio nahisi, unaona sasa wananizunguka. Kwa hiyo wacha waendelee kuzunguka. Kama wafunge ndoa, kama baba anakula makombo ya mtoto sawa, wacha aende.
Yaani unajua watu wanakushangaa hapa, na hii ni kitu kikubwa, ni viral. Aha. Watu wengi sana ambao wanakutazama hapa na wanakufuatilia na wanashangazwa na hiki kitu. Wanasema kwa nini usiachane na bibi? Kama hiyo nyimbo itoe basi watu waione, kama kweli ni unaimba na kama kweli ni kiki watu watajua.
Baba, nyimbo nimetoa na sio kiki, si unaelewa? Nyimbo nimefanyaje? Nimetoa audio leo Jumapili natoka video. Si unaelewa? Na nyimbo inaitwa Baki na Wako. Andika Shine Baki na Wako inakuja. Au waje kwenye Instagram yangu andike shine_tz97, waje kwenye TikTok yangu andike shine_tz97, YouTube andike shine_tz97.
Waje.
Baki na
Baki na wako.
hiyo mmwandikia bibi.
Mtaona video ikitoka. Ila inaitwa Baki na Wako. Yaani wewe baki na wako, mimi nabaki na wangu.
Wewe wako sasa hivi ni nani?
Yupo wangu, nitamweka file mtamuona. Nitamposti. Tena sio lini, nitaposti kesho kutwa, mtamposti mtamuona. Mke wangu mtamuona, nitamposti mke wangu.
Sasa tunataka tufahamu Shine, swala zima la huu mchongo ulioandaa nimekuwa mzuri sana, kwa sababu hata sisi waandishi tulikuwa tufahamu kama ni mchongo.
Mchongo gani mbona unazingua? Mchongo gani? Mchongo gani? Mchongo gani nimeuandaa mimi?
Haya, lakini mambo yakifika sasa mahakamani, yakifika labda sehemu za serikali kwamba unamdhalilisha bibi, ameshasema bwana, hachana kumtaja kwenye interview, achana kumfuatilia, achana yeye anataka msaada, ashaona umemtumia na hujampa kitu chochote.
Brother, aende mahakamani. Mimi na haki zangu binadamu na yeye ana haki zake, si ndio? Aende akashtaki. Alafu tutaangalia, sheria itaangalia. Sio unaelewa? Kwa sababu kama mimi kwanza kanikosea sana. Tumeachana sawa. Mimi nilikaa kimya, sikufanya interview yoyote. Sio umeelewa? Yeye akaja akaamua kuita waandishi wa habari, akafanya interview za kuniongelea mimi vibaya, mimi sikufanya chochote. Sikujibu chochote. Interview ya kwanza kaita nikanyamaza kimya. Interview ya pili nikanyamaza kimya. Interview ya tatu nikanyamaza kimya. Interview ya nne nikanyamaza kimya. Interview ya tano nimenyamaza kimya. Leo ya sita. Kakaangu anataka nini mtu kama huyo? Maana kama alikuwa anataka akae kimya, singekaa kimya na yeye. Mimi si nilikaa kimya. Niliongea kitu chochote kuhusu yeye? Sikuongea chochote kuhusu yeye. Na sina interview yote ambayo nilifanya kuhusu yeye zaidi ya leo. Sio unaelewa? Kwa hiyo ina maana yeye ananitafuta mimi niongee. Sio umeelewa? Ina maana yeye ananitafuta mimi niongee, afu anataka nionekane mimi mbaya. Wakati kitu cho mimi sitaki, ananiambia mimi tapeli. Sio umeelewa? Na kweli kuna deal ilitokea, kuna kampuni fulani pale itaka sisi tufanye tangazo. Mimi baada ya mimi naye kuachana, ile tangazo mimi sikulifanya na nilimwambia bwana kuna tangazo 1 2 3, akaniambia mimi sitaki kwa sababu kisa tufanye tumeachana. Na kweli tumeliacha ile tangazo, mimi niliacha, sijafanya, na ilikuwa hela nyingi. Na sikufanya. Si umeelewa? Haya, leo kipi changu kibaya?
Na maana mungeendelea kwenye mahusiano yenu, lile tangazo mungelifanya.
Yes, na tangazo lilikuwa linatuhitaji wote wawili. Siwezi kufanya mimi peke yangu, anaweza kufanya yeye peke yake. Dakika ya mwisho ananipigia simu mimi eti tulifanye. Wakati mimi nishapiga simu nikamwambia mimi siwezi kufanya kazi yenu tena, tafuta mtu mwingine. Si umeelewa? Kwa hapo mimi naona ni mbaya. Alafu na ananiongelea vibaya bado, lakini nimenyamaza kimya, sikutaka kuongea. Ila muache aendelee kunichokoza, kunichokonoa.
Haya, labda wewe hujafikiria wewe labda ndio kwenda kumshtaki kama wewe unaona wewe ndio umekosewa.
Mimi siwezi kumshtaki, ndio kupoteza, nitapoteza muda wangu tu. Na mambo mengi ya kufanya bro, ananiangalia na vitu vingi vya kufanya. Kwani nianze kuhangaika kwenda kumshtaki? Si umeelewa? Sina muda huo wala sina muda wa kujibizana na mtu mzee. Mimi nina mambo mengi ya kufanya, na vitu na biashara yangu nasubiria nifanye, na vitu vyangu nasubiria nifanye, na move sanaa zangu nasubiria nifanye, na nyimbo zangu inabidi nitoe, alafu nianze kumshtaki mtu. Bro, me it makes sense. Ile akianza mimi nitamaliza.
Haya, baada ya hichi kitu kimetokea, hakuna watu waliokuja kukushauri labda kuweka sawa mambo mkae sawa, hamna mtu aliyokufuata labda muongee na bibi vizuri.
Mimi ndo nilimtumia watu yeye. Si umeelewa? Mimi nilimtumia watu yeye kwa tuyazungumze, tuyamalize. Lakini alikataa. Ila sasa hivi naona ndo anatoa interview zake za vitisho vitisho. Sasa mimi namwambia kwa kwamba vitisho mimi siogopi vitisho vyovyote. Aende akashtaki, afu then nitajua kinachofuata. Yes.
Haya, lakini swala kubwa sana la mtu mzima kama yule kusema heti unampiga mabusu, alafu then ni mchawi, alafu hivi na hivi, alafu mwisho wa siku haki yake hajaipata. Sijui jamani, tunapimaje hii hali, tunaipimaje ndugu yetu hapa?
Na wewe ni mchonganishi. Wewe ni mchonganishi. Si umeelewa? Kwa sababu ananiambia mimi nampiga mabusu afu haki yake sijampa. Haki gani ambayo mimi nanidai yeye?
Yes, anadai haki.
Mwambie anyoshe mkataba kama mimi na mkataba mimi na yeye.
Ulimuuliza hilo kwamba mkataba upo, mmeandika?
Mwambie aonyeshe. Bro, narudia tena. Mimi sidaiwi na mtu yoyote wala sina chochote cha mtu kunidai. Si umeelewa? Yeye kama wivu wake kipuuzi ambao umempelekea mpaka kuwa huko, mwache aendelee kufanya mambo yake na vitu vyake.
Hii ni Bongo Movie.
Bongo basi mwache aendelee kuigiza movie. Kumbe Bongo Movie. Basi mwache aendelee kuigiza movie.
Na wewe ni msanii.
Basi sawa, mimi msanii ndio.
Yes, the Bongo Movie. Mwache aende kuingiza.
Na mlitafutana kwa ajili ya kiki.
Bro, mimi sina kiki na mtu. Na siwezi kukaa chini kafanya kiki na mtu mzima kama yule. Si umeelewa? Yaani mimi nijidhalilisha, yani nakosa vitu vingapi nimejua nimedhalilika. Anajua kuna comment vitu vibaya vingapi ambavyo nimepita navyo. Anajua kuna views vingapi ambavyo mimi nimeluka. Anajua kuna nasemwaje mimi mtaani. Leo hii tunafanya kiki na kisa, yaani, bro, ina make sense.
Hebu tuelezee mtaani wakuchukuliaje kwanza hapo, kwa sababu yeye anasema mtaani anashindwa kutembea, anavaa nikabu, anajificha macho, anashindwa hata kupanda daladala kwa sababu hana pesa kusema apande labda Uber, apande labda Bolt, hana hicho kipato kikubwa cha kupanda taxi. Kwa hiyo anaamua kupanda daladala, kwa hiyo anajiziba, anavaa nikabu. Kwa upande wako wewe, hili swala zima wewe limekuwa affect kiasi gani?
Bro, mimi nimepoteza vitu vingi sana kuwa na yeye. Nimepoteza vitu vingi mno mpaka sasa hivi. Lakini mimi nilikuwa sijali, nilikuwa najali upendo wake. Si umeelewa? Dakika ya mwisho anaongea vitu ambavyo havina fact.
Vitu gani hivyo ambavyo,
Bro, nimepoteza vitu vingi, ninavyokuambia vitu vingi, nimepoteza vitu vingi. Nimepoteza watu wangu wa karibu wengi. Si umeelewa? Nimepaka familia yangu ilifika stage tuligombana, wakaja wakanikubalia, tukaelewana. Wakanisupport kwenye jambo langu. Si umeelewa? Alafu leo hii mtaani mimi nishasemwa vibaya sana, nishatukanwa sana. Ukiingia kwenye comment zangu Instagram yangu, TikTok yangu, sijui kote, nishatukanwa sana. Lakini mimi sikujali vyote hivyo, nilikuwa namjali yeye. Alafu leo anaongea vitu kama hivyo. I make sense mzee. Yes.
kwa nini usiache tu watu wamsaidie? Watu wamsaidie. Ameshaongea vile, kwa nini usingeacha tu watu wamsaidie, wampe pesa, wampe mtaji, kwa sababu anaonekana ana maisha magumu, anakanga miogo, sio nini nini, hata miogo yenyewe hamna mafuta pale, anakanga hivi hivi. Kwa nini usingeacha tu labda kidogo hivi watu wamsaidie saidie? Bibi anachokisema kwamba kwa nini mimi asingeniacha watu wanisaidie, yeye anakuja kusema mimi kweli hivi na hivi.
Mimi sikuongea naye chochote. Ndio narudi tena. Toka yeye afanye interview zake za kusema sio kiki, sio nilishafanya interview mnikuta. Sijafanya interview ya mwisho mnikuta nimefanya lini? Ile siku ambayo alizungumza asubuhi yake ni siku ile ile nikashikwa na hasira. Nikaongea. Toka siku ile mnikuta nimeongea tena chochote mpaka leo. Nina wiki ngapi sijaongea kitu chochote? Ina maana kama ningekuwa namfuata basi ningekuwa naongea kila siku. Ila mimi na nani anafanya interview kila siku? Yesu anafanya interview kila siku niongelee mimi vibaya. Sasa ni mtu ambaye anataka msaada afu anaendelea kuongelea vibaya kila siku. Maana anajiweza huyu, ana hela. Ningekuwa na hela singekuwa nakuongelea kila siku. Au singekuwa ananiongelea mimi vibaya kila siku. Sio au anaponiongelea vibaya mimi najisikiaje? Na niliamua kukaa kimya kuachana na yeye, lakini ananiongelea vibaya kila siku. Kwa nini?
Unataka akae kimya.
Aachane na mimi, akae kimya, afanye maisha yake. Yeye afanye maisha yake, mimi nifanye maisha yangu. Sio masuala kuanza kukaa chini kuongelea mtu vibaya mzee. Kila siku anaongelea vibaya, mimi nimekaa kimya tusiongee chochote. Kama ameamua tuachane, tuachane kiuzuri, sio kiubaya. Afanye maisha yake, nifanye maisha yangu. Na kama anahitaji tuyamalize basi anifuate mimi nyumbani kwangu, anapajua. Si umeelewa?
Sasa wewe umfuate kwake.
Mimi siwezi kwenda kwake. Aje kwangu anapajua. Kwa hiyo namwambia tena, sitaki ugomvi na mtu, sitaki shari na mtu. Sitaki ubaya na mtu, na asiniongelee ubaya.
Aje kwako kuomba msamaha, wewe ndio uende kwako kumwomba.
Mimi nimemsamaha kwa kosa gani?
Sasa aje kwako kufanya nini?
Yeye anataka sio analalamika kwa mitandao kwa anataka mimi muombe radhi. Nikamwambia mimi siwezi kumwomba radhi. Ila yeye ndo aniombe radhi mimi kwa sababu kakosea. Yesu anikosea mimi kunitukana vibaya, kanitukana kwa mitandao. Kaniongelea vibaya kwa mitandao. Haje nyumbani kama anataka kuomba kutaka Aisha niombe msamaha. Ila mimi siwezi kumfuata yeye. Si unaelewa? Mimi na maisha yangu na aniache afanye maisha yake nifanye maisha yangu. Kama anataka, kwa sababu mimi sijafanya interview muda mrefu. Ila yeye anaita waandishi habari kila siku anafanya interview, kila siku anafanya interview. Mimi sifanyi interview hata moja. Si unaelewa? Sasa nani mbaya hapa anaonekana?
Nakuuliza swali la kiuzushi la mwisho la uchokozi. Kwa hiyo bibi unamaanisha yule umesex naye?
Nini maana ya kuwa na mpenzi, kwa mpenzi wako?
Na hebu nijibu.
Swali, jibu swali, nini maana ya kuwa mpenzi wako?
Umesex naye yule bibi?
Nini maana ya kuwa na mpenzi wako? Au unaweza kuwa na mpenzi ambaye hujui na mahusiano, yaani unaweza kuwa na mahusiano ambayo hujui yanahusiana na nini, si ndio? Kwa hiyo mtu akisha kwamba mahusiano yako mpaka mmefikia kiwango mmekisi, basi wewe utapiga piga mstari, wewe utajua. Yaani wewe ndo utajaji.
Oh, umesex naye.
Wewe ndo utajaji, sio mimi. Sasa wewe ndo utajaji. Sababu mtu mpaka mke wako basi mtajua yaani ukisha kwa
Wewe si kitu cha ukweli? Umesex naye yule mpenzi wako?
nini maana kwa mke?
Bibi?
Nini maana kwa mke? Nini maana kuwa na mahusiano na mtu? Nitajie nini maana yake?
Maana yake ni kwamba mnakuwa mwili mmoja.
Ah, basi. Mpaka unafikia stage mnavishana pete mbele za watu, una maana gani? Basi kama jibu unalo basi jibu unalo wewe, mimi siwezi kuliongea, jibu unalo. Jibu unalo, mimi siwezi kuongea.
Kula utamu wa bibi.
Wewe utajua wewe sasa, hiyo sio mimi. Wewe utajua wewe. Sitaki kuongea kumdhalilisha mtu kwenye media.
Hivyo vitu ni vitu vya faragha, siwezi kuzungumza kwenye media. Sio, unaelewa? Yes.
Haya bwana, nimeuliza tu swali la kiuzushi hapa kwa sababu nilikuwa nataka tufahamu ukweli. Lakini kwa hiki ambacho tumekifanya na alichokijibu kwa hili swali, nadhani mtakuwa mnaelewa kwamba hii kitu ilikuwa ni kweli au kuna kitu behind ya hichi kitu. Kwa hiyo tuta comment hapo kwenye comment section na tutajua jinsi gani ya kufanya hichi kitu kuliweka sawa. Na bibi yuko serious kweli kwamba anataka haki zake, na watu wanaomshauri wamshauri tu vizuri kwenye hili swala ambalo linaendelea. Kama ataenda kwenye vyombo vya usalama, na wamshauri vizuri kwamba hivi vitu vina namna nyingi sana za kufanya, kwa sababu huyu pia kijana na hana haki zake kwa kile kitu ambacho kimeendelea kufanyika na walikubaliana wenyewe. Sasa kama kuna vitu ambavyo vinaendelea hapo nyuma, wakae vizuri, waelewane vizuri ili mambo yaende sawa, kwa sababu watu mliwapenda kwa kile kitu walichokuwa nakifanya au kwa kitu ambacho walikuja ku express mbele ya jamii. Kwa hiyo wewe ambao hujasubscribe, subscribe ili upate matukio yote ambayo yanaendelea hapa. Hauna lolote la kuongea?
Cha kuambia kwa wimbo wangu umeshaachiwa tayari. Baki na Wako uko tayari mitandaoni, wakiingia TikTok yangu, wakiingia Instagram yangu watakuta link pale. Wataenda YouTube, wataingia YouTube, wataingia kwenye Boomplay, kwenye Spotify, kwenye Audiomack, sehemu yote.
Watu wachelewe kusema hapa na hatuendi kwa sababu mpaka uende kumwomba msamaha bibi.
Waende wakacheki wimbo, wa download, wamiliki wao. Mimi sasa hivi sio wa kwangu tena. Sio, umeelewa? Sasa hivi wao ndo wamiliki, sio mimi. Kwa hiyo wakaucheki wimbo YouTube, andika Shine underscore TZ97. Akiandika ji wimbo unaitwa Baki na Wako, Shine Baki na Wako. Anaweka Shine afu Baki na Wako, ataupata.
Haya.